Na wasalimu na kuwakaribisha katika jina la Yesu. Ni Jumapili nyingine njema, na hapa ni Christ Intervention Ministries. Tunapatikana katika mji wa Embu County, sehemu inaitwa Kibwe. Hapa ndio katikati ya Embu na Runyenjes along Meru Nairobi Highway. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo tunawakaribisha nyote pamoja na wale wanatufuata kwa mitandao. You are very much welcome. Tunakaribisha sana wale mko kwenye mitandao. Sasa tuweze kuingia katika neno la leo, na najua Mungu atatubariki. Last Sunday tulikuwa na ujumbe ambao tulianzisha, na ni ujumbe ambao ulitufikisha mahali, na katika session ya pili tutakuwa tukienda deep katika ile mafundisho, na yale mafundisho yanatusaidia kuelewa malango ya nchi, kwa sababu kama ungali uko Kenya ni vizuri uelewe Kenya yako na pia njia ya kiroho, si Kenya tu na njia ya sijui 47 counties na jina ya kijiji ambacho ulizaliwa ni nzuri, lakini hiyo haitasaidia sana. Kuna kujua na jina na kuna kujua na utawala wa ile nchi, wa yale maeneo uliyozaliwa. Bwana asifiwe sana. Na ukienda kwa member of parliament utapata ya kwamba anaelewa mji huu wake anaotawala kuliko wewe. Hata kwenu anaelewa kuliko wewe. Ukienda kwa MCA sasa hivi muulize kijiji cha Kiambogo kina watu wangapi, ni rahisi sana kukuambia ni watu wangapi, na atakwambia ni akina nani wanavuruga na ni akina nani wako na msimamo. Atakwambia ni akina nani wa kuogopa na ni akina nani wa kusikiza. Atakwambia nani yako na vituko, nani yako na ripoti nzuri. Yaani anaelewa ile mji kuliko wewe, kwa sababu wakati ako na mikutano mbalimbali anaelewa ni nani wa kuita na ni nani wa kuachana naye. Anaelewa nani atamsaidia na ni nani anaweza akaweka sabotage. Kwa hivyo kufaulu kwake katika kuchaguliwa na kuendelea kulinda yule mji kuwa kiongozi, usifikirie tu ni umati unatembea, ameuelewa ndani kabisa. Wakristo tumewekwa na Mungu hapa katika dunia hii iliyo na nchi nyingi, tukajipata Afrika, tukajipata Kenya, tukajipata Embu na kule kwingine ulizaliwa. Lakini unapata ya kwamba wewe kile unajua zaidi ni kwamba tu nchi na rais wa huko na member of parliament sijui na governor na nini na one term na two term, lakini kuna mambo ya rohoni ambayo haujaweza kufahamu, na unapata yale mambo inachangia sana katika kufaulu kwa maisha yako, iwe ni maisha ya kiroho, iwe ni maisha ya kawaida, na kuambia inachangia sana na jinsi unavyouelewa mji ambao unaishi. Na tukasoma vile mtumishi wa Mungu Elisha aliweza kuambiwa katika mji mmoja ya kwamba wewe mtumishi, mji huu ukiuangalia na macho na mtazamo wa kawaida utasema ni mzuri na utasema ni mji ambao watu wanastahili kuishi, lakini ukweli kwamba mtumishi, huu mji ni mbaya, kwa sababu mchanga wa hapa ni kama umerogwa. Mchanga wa hapa hauna mazao, ni barren, kwa sababu maji ya hapa ni maji ambayo inasababisha watu kutopata mpaka watoto na hata akizaliwa inazaa mapoza. Kwa hivyo akaambiwa macho isiangalie ikasema mji ni mzuri. Uelewe katika rohoni ya kwamba zaidi ya ule uzuri naona na macho, katika roho kabisa kile kinafanya huu mji uitwe mji. Je, chanzo chake ni kizuri ama ni kibaya? Kwa sababu unaweza ukaona mtu anakaa mzuri lakini anafanana na mwingine. Tulikuwa tunaambiwa na mwalimu mmoja tukiwa primary school ya kwamba kukufa ukiwa hai. Yaani mtu ako lakini alienda kitambo. Maana yake ya kuishi, sababu zake za kuishi zilifika mwisho. Haonyeshi kabisa dalili za kuwa mtu ambaye anaweza fanyika kitu kingine miaka ingine ijayo. No? Kuna watu hata wewe saa hii, sisemi ya kwamba unafanya hukumu, lakini mahesabu yake unaweza weka kwa mkono. Useme huyu hivi anaenda huyu.
Miaka 5 tutakuwa tumemzika huyu. Yaani unaangalia hata unaona hata hakumaliza tatu. Kwa sababu pattern zake za vile anaishi zinaweza zikatusaidia kupredict huyu haendi mbali. Anaanguka hivi karibuni, ama atapigwa risasi, ama mtamsikia jela. Unaweza ukajua na hizo pattern. Hivyo hivyo mtu ambaye anaenda mbali unaweza ukaangalia ukasema, huyu kuna dalili hapa. Huyu ni kama kuna sehemu anafanya nini? Anaenda. Huyu anaenda mbali. Ukiangalia msimamo wake si wa kawaida. Ukiangalia jinsi anavyojibeba si kawaida. Ukiangalia maisha yake ya jinsi anavyojitoa katika kumtafuta Mungu inaonyesha ya kwamba kuna sehemu anaenda. Ukiangalia jinsi anavyojiunganisha na watu, huyu ni mtu ambaye hata akisema niko na jambo watu watamuitika. Yaani unaangalia huyu mtu kuna mahali anaenda. Maisha yake anajijenga hekima, anajijenga kimaarifa. Ni mtu ambaye ako very careful ni nini kinaingia katika mdomo wake, ni nini kitaingia katika masikio yake, ni nini macho yake itaona, ni wapi atajipata akiwa amesimama. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba kuelewa mji wako itakusaidia sana kufaulu kwa mambo mengi. Na nikwambie hivi, usije ukaanza kutafuta mapepo katika miti, katika milima na katika sijui mito na wapi. Inawezekana kuna yale maroho utawala pale, lakini mara nyingi mapepo zinaishi ndani ya wanadamu, ndio wanatumika kufanyika ile uovu wa kimashetani. Kwa hivyo shetani akishaweka ile uovu ndani ya mwanadamu, basi mwanadamu anaanza kutoa ile uovu kwa watu. Tuko pamoja? Sema sio mimi.
Sio mimi.
Usifanyike mtu kama huyo wa kuleta uovu. Kabla tufike hiyo ya pili, nataka nifanye Bible study very brief. Dakika kama 30 nitakuwa nimemaliza, ndio tuwe na kipindi cha ku praise, alafu tukishamaliza ku praise tutaweza kuingilia kwenye neno tena. Haya, nataka kuongea kuhusu the transformative power of the gospel. Hallelujah. The transformative power of the gospel, ama uwezo wa injili wa kubadilisha mtu.